Haya, kama kawaida kimeumana, familia imeshakutana, imetengeneza familia. Kwa hiyo Singida Black Star msimu ujao mjiandae kwenda kulima korosho kusini. Sawa, au mrudi tena Mbarali mlikotoka mkalime mpunga. Sababu hapo mmebadiwa tu, hapo Singida sio kwenu. Sawa, nyiwe wakubadi, mrudi kwenu Mbarali mkalime mpunga. Kwa sababu mpira unaonekana umewashinda. Haiwezekani kwenye mechi nyingine mnashindana, lakini mkikutana na hawa jamaa ndio mnaonyesha kwamba nyinyi mmekuja kwa ajili ya kugawa sadaka kwa hao jamaa ili wawe mabingwa. Kwa hiyo mwaka huu mmegawa alama 6, lakini hao ubingwa hawachukui. Kama ubingwa labda ndio hapo kwenye mabwawa ndio watachukua, lakini ubingwa NBC Premier League hawachukui. Mmewapa sadaka, wamechukua tena alama nyingine 3 baada ya kuchukua kwenye uwanja wa Airtel Stadium mkala chuma 3 kule, na leo mmekula tena chuma nyingine zile zile na alama zao 6. Mzani umebalance, lakini kama mkijua hao kimataifa hawaendi. Sawa, nyinyi nyuma mwiko wao wamewasaidia, lakini Singida kimataifa hawaendi. Yaani wameoga, wamekula vizuri, ila mjini hawaendi. Kama nyinyi msimu uliopita mliposhindwa kwenda mjini. Sawa, na hao vile vile mjini hawaendi kwa sababu inaonekana hao hawakuja kwa ajili ya kushindana, na ndio maana wachambuzi wakisema ukweli wanaambiwa kwamba waombe lazi. Waombe lazi kwa mipango kama hiyo. Sasa tumecheza mechi jana, uliona madudu madudu kama hayo. Watu wakatoa sadaka kirahisi rahisi, lakini watu wametoa sadaka, watu mnachukua alama zenu 3, alafu mnataka mkae, mnataka wachezaji wakubwa kutoka duniani huko wakija wawasifie. Yaani mchezaji anatoka ligi pendwa Uingereza aje hapa wawasifie nyinyi. Mnaokaa kwenye mabwawa mnatengeneza mazingira kama hayo, na bado yupo hapa hapa hajaondoka kwenye ziara yake. Mechi anaiangalia, anaona madudu kama hayo, alafu kipa anajifanya kachomesha, anatolewa. Na kati mipango ishakamilika toka muda mrefu. Mnamzuga nani sasa? Na kati kipa anaonekana kajigonga na beki wake. Lawama ziko wapi? Ili kuzuga onekane kipa kachomesha, anatoka ingie kipa mwingine, ili ionekane kwamba hakuna chochote kinachoendelea. Sisi hatujali. Tunachokijua sisi, mmerudi hapo kuangalia vizuri garden mmekata vibaya. Kwa hiyo nendeni mkakate vizuri garden, wenyewe tunarudi rasmi. Kwa sababu hapo juu tulikuwa hatujai kukaa. Kwa hiyo tumewachia wapangaji, sasa hivi tumerudi wenye nyumba, tumeenda kuangalia mazingira. Kwa hiyo nadhani hatujarudi rasmi, ila tutarudi rasmi kuanzia wiki inayokuja. Sawa eh? Kwa hiyo mashamba yenu ya ulisi ndio hayo mnamalizia. Muda ukifika wenyewe tunarudi kileleni. Kwa hiyo swala la masononeko, kebei na ziaka sio shida zetu sasa hizi. Sawa eh? Maana mmeanza kuwakalia wachambuzi, mmemkalia mwandishi wa habari. Sawa eh? Kisa kamuonyesha goli la Chama. Sasa unataka muonyeshe goli la nani? Magoli ya Okello kama haya ya mipango mipango, eti hao ndo kamuonyeshe mchezaji mkubwa kutoka barani Ulaya. Akaangalia magoli kama haya ya mipango. Eti watu wamekaa wanasubiri kufungwa. Mechi kama ya jana unayaona. Goli kama lile la Maabadi unaweza kumuonyesha, bwana angalia hili. Sawa eh? Anaweza kaliangalia. Sio ukamuonyesha magoli ya Okello ya mipango mipango. Nani ataangalia magoli kama hayo? Kwa hiyo binafsi sisi sio shida zetu. Kwa hiyo mnapolalamika kwamba nyinyi hamthaminiwi, wanathaminiwa zaidi Simba sasa hivi. Wana haki Simba kuthaminiwa kwa sababu mechi zao zinaonesha ushindani. Tumecheza na Coast tumewafunga 2-1. Mechi imeonekana. Na wao wanavaa jezi nyekundu na sisi tuna nyekundu na nyeupe. Wao walivaa nyekundu jana, sisi tumevaa nyeupe. Ya away kama kawaida wako nyumbani. Maana yake wanaonekana na sisi kama familia rangi ni zile zile. Lakini tukikutana uwanjani vumbi lazima litimke.